Hapa nimetembelea Kigamboni Kibada Mikwambe Chekechea. Leo nimekuja kuwatangazia kiwanja chenye ukubwa square mita 845, hati ya wizara, bei milioni 35 za Kitanzania. Kiwanja ni hichi hapa. Kiwanja ni kona ploti, kinatizama barabara mbili. Barabara ya kwanza hii hapa ya mita 15 kwa mujibu wa TARURA. Ni barabara ya pili hii hapa tajiri, ila bado haijaburuzwa. Kama unavyoona tajiri, neighborhood imenyooka sana. Unaona? Lakini pia tajiri, kama unahitaji kuona video zangu ndefu, njoo kwenye YouTube yangu pale, ka subscribe pale, utajionea video zangu ndefu za nyumba, viwanja pamoja na mashamba. Unaona eneo ni hili, hiyo nyumba ipo ndani ya hili eneo, square mita 845. Eneo linaanzia hapa, kona ploti inaelekea mpaka kule kuna ukuta. Ile nyumba ipo ndani ya eneo. Eneo ni hili tajiri. Unaona? Hii ni Kigamboni, barabara ya kuelekea Mtoni Kijichi. Kutoka hapa nilipo kuelekea barabara ya lami ni mwendo wa kilomita 1. Kutoka hapa nilipo kuelekea Kivukoni ni mwendo wa kilomita 13. Eneo ni hili tajiri, kama unavyoliona eneo lipo tambarare. Ndani ya eneo kuna nyumba ya chumba kimoja ambacho ni kikubwa sana. Unaona, hii yote ni barabara tajiri, kutoka kwenye ukuta mpaka kwenye ukuta. Hii yote ni eneo la barabara. Barabara ni kubwa sana. Kiwanja kinaanzia hapa, eneo ni hili. Eneo lipo tambarare kabisa kama unavyoona, na lipo mtaa mmoja mzuri sana. Kigamboni, Kibada, Mikwambe, Chekechea. Eneo ni hili. Majirani wamenyoka sana tajiri kama unavyoona. Eneo letu ni hili. Hii chumba sebule. Hii ni chumba na sebule. Eneo letu linaishia hapa. Unaona tajiri eh? Hii biko ni hapa hii. Mazingira upande wa nyuma ndio haya kama unavyoona. Mwisho ni huku na hizi fence ya waya ndio mwisho wa eneo kutoka kule tajiri. Eneo ni hili. Neighborhood ni ukweli kama unavyoona. Eneo ni hili hapa. Eneo linaishia hapa. Upande wa nyuma neighborhood imenyoka. Kigamboni, Kibada, Mikwambe, Chekechea, barabara ya kuelekea Mtoni Kijichi. Nyumba za Kijichi hizi hapa, umeziona? Hizo ndo nyumba za NSSF Kigamboni. Eneo letu ni hili hapa, eneo hili hapa tajiri. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.